Na mtazamaji, ni kwamba hunda zaidi ya wafanyakazi 300 wanaotegemea hospitali ya Nakuru War Memorial wakakaa bila mishahara mwezi wa Februari iwapo mzozo wa umiliki wa ardhi unayositiri hospitali hiyo utaendelea mahakamani kati ya kampuni ya kibinafsi na kaunti ya Nakuru. Haya yanajiri huku kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samson Ndanyi akitakiwa kufika mahakamani Alhamisi wiki hii kuelezea ni kwa nini amesusia kutekeleza maagizo ya mahakama ya kusimamia kuondoka kwa kaunti ya Nakuru katika usimamizi wa hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei kutoka kaunti ya Nakuru ameandaa taarifa hii, ambapo kwa sasa mtazamaji, kwa muda wa wiki mbili hivi kumekuwa na mzozano katika hospitali hiyo. Hebu tazama.
To be mentioned before Court 1, that is before Justice Obwai on 1st February 2024 for further directions. Police Commander Nakuru County to appear in Court 1 on the same date to explain to the court why he has not implemented the court order, failure to which a warrant of arrest to issue.
Ni uamuzi uliowavunja moyo wafanyikazi wa hospitali ya Nakuru War Memorial na kuwafanya kujivuta kuondoka nje ya jumba la mahakama ya Nakuru kufuatia kusukumwa kwa mara nyingine katika uamuzi wa kesi ya umiliki wa hospitali hiyo.
Our prayer as a hospital is that before that first, that whenever the county commander is, he'll be able to let us in. We are ready, even as today.
Mzozo wa umiliki wa hospitali hiyo baina ya kampuni ya Nakuru War Memorial na kaunti ya Nakuru sasa imeathiri shughuli ya ulipaji wa mishahara kwa wafanyikazi, kwani wasimamizi wanaoshughulikia suala hilo hawajaruhusiwa na maafisa wa kaunti kuingia ndani ya kituo hicho cha afya.
We are supposed to prepare the salary when we are in the hospital, which is not possible. The directors have to sign the checks for the salary to go through. They are also not available. So at the moment it's like now we are grounded. In War Memorial, by 26th, salary, it's in our accounts. Today is 30th. We have nothing. So we don't even know what next.
Matroni wa hospitali hiyo anaeleza kuwa mvutano huo ukiendelea utakuwa na madhara zaidi kwa afya ya wafanyikazi hao zaidi ya 300.
The next thing is about mental issues, because some of them will go into depression.
Mapema hii leo, afisa wa mahakama alifika kupokeza agizo la mahakama katika kituo hicho cha afya, ila maafisa wa kaunti walisusia kulipokea. Milango ya kuingia kituo hicho ilikuwa imefungwa kwa kufuli kuzuia kuingia kwa mtu yeyote yule. Ndanyi amekiuka agizo hilo hilo la mahakama kwa mara ya tatu sasa. Ruth Sarmwei, NTV, kaunti ya Nakuru.